Ikiwa ni njia moja ya kuboresha mazingira katika vyuo vikuu na taasisi ili kurahisisha masomo kwa wanafunzi waweze kufanya vyema katika mitihani yao. Chuo cha Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, kaunti ya Machakos ni baadhi ya vyuo ambavyo vimeweka juhudi za kiwango cha juu kuboresha maisha ya wanafunzi kupitia kutoa mafunzo ya kozi tofauti. Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, ambaye pia ni chansela mkuu wa chuo hicho, aliongoza hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la chumba cha kufanyiwa mazoezi cha wanafunzi wa somo la mambo ya upishi na mikahawa na pia kuzindua kitengo cha kuokea katika chuo hicho.
This one reads, "To the glory of God, this restaurant was dedicated and the bakery unit launched by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central, Southern Africa and Finland, on 7th November 2024. And I want to declare this building dedicated and opened within the year of the Lord."
Miradi hii mipya inajia wakati ambao chuo hicho kinaendelea kufanyiwa ukaguzi ili kukabidhiwa cheti cha kukiidhinisha kuwa moja ya vyuo vikuu katika kaunti ya Machakos, mojawapo ya mahitaji ikiwa ni maabara ya kisasa. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akipongeza kamati kuu, walimu, wanafunzi na wazazi kwa ushirikiano mzuri wa kuleta maendeleo, aliwahimiza wanafunzi kutia bidii katika masomo wakiwa na imani ya kufanikiwa maishani na kufaulu mitihani yao.
If you are that brilliant, don't stop pursuing your education. Yeah? Because that is just a limitation. How can you overcome that?
Aidha, Askofu Mkuu aliwataka wanafunzi kutokufa moyo hata wanapokumbana na changamoto za kukosa karo, akisema kuwa wanafaa kuzingatia na kuwa na imani kuwa wametoka mbali na wanaenda mbali.
Hata kama mama ana struggle, wengine tume struggle. Kwetu ni huko Masii. I went to Kinyui High School, and from Kinyui High School to my home is about 60 kilometers. There is no time I could afford bus fare but to walk on foot. Tunaanza mbali wengine na tunaenda mbali.
Mwalimu mkuu wa chuo hicho Reverend Canon Esther Ndavi akisema kuwa wanafunzi wanapaswa kuzingatia kozi wanazofanya ili kuzidi kufanya vyema katika mitihani yao ya kitaifa, akiwataka pia kudumisha nidhamu shuleni ili kurahisisha kazi ya walimu wanaowafundisha.
The main reason as to why we are here is the academic part. So I've said people must be committed to academic work.
Mmoja wa wanachama wa kamati ya shule hiyo alimpongeza Askofu Mkuu kwa juhudi zake anazoweka kama msimamizi mkuu kuhakikisha chuo cha EKIC kinaimarika katika sekta tofauti na kuwavutia wanafunzi wapya kila wakati.
You have taken EKIC as your own child. We are your children. You are our father. And whenever you join us in an occasion like this, we are happy.
Wanafunzi waliofanya vyema katika mitihani ya kitaifa walitunzwa huku wanaotarajiwa kufanya mitihani yao mwisho wa mwaka huu wakitakiwa kila la heri. Chuo cha Eastern Kenya Integrated College hutoa kozi za kila aina kwa wanafunzi sio tu wa kanisa la Africa Brotherhood bali kwa yeyote ikiwemo somo la theolojia. Caro Christopher, makala ya elimu na Undugu.